Manana beki vamos danser. Bogadas capaces oto abidu dore panita. Mecano. Mañana beki vamos danser. Bogadas capaces oto abidu dore panita. Negativa pamo umaje. Tula di kotu shoko bini lat mama. E babu purtata kwa fiti kele bobono da favela la biki tropata predomini di fatina fafu e la gatu va obo okorebono kretigo la ita o fume canoe.
Nani tena? Mambo fresh, uko poa? Ah, mi mzima. Wapi? Mi niko zangu tu nyumbani hapa napiga zangu usafi hapa na nini. Ya, sina kazi, sina mpya ya kufanya. Eh, vipi? Huwezi kuja leo mama mtu? Wapi unaenda? Eh, njoo hata mida mida baadaye kama mida saa moja moja hivi nini itakuwa fresh sana ukifanya hivyo. Hata leo tu basi jamani. Leo tu mara moja tukija leo tu itakuwa vizuri kweli yani. Fanya hivyo basi. Hamna shida kama hela fresh mimi nakupa hela fresh. Kwani kuna siku ushawahi kuniomba hela nikakuangusha mama mtu? Mimi hela nakupa fresh, hamna shida. Eh, fanya hivyo njoo basi jamaa, hata mara moja, hata mara moja tu yani, hata leo tu yani itakuwa fresh. Fanya hivyo. Fresh, mimi utanikuta. Poa poa, itakuwa fresh. Ah, poa nakupenda. Mwah. Poa vipi mzee wangu?
Kama kawaida.
Gudi?
Fresh, harakati vipi?
Harakati fresh mwanangu, vipi hapo?
Kama kawaida. Vipi mwanangu, mbona malalamiko?
Ndugu yangu bwana, ujue si unamfahamu Masa yule?
Ingawa naona kama uvamizi hivi, maana kurupu huyu umetokea hapa. Hatukuwa na miadi leo ya kukutana bwana.
Yaani kaka bwana Robota, mimi mwenzio nina majanga.
Ehe.
Kaka, mimi nimeona bora nikufuate kwa sababu mambo yalionikuta mwenzio siku ya jana sio mazuri kabisa.
Ehe. Maswala yako mengine mengine sipendi. Labda wewe nielekeze kuhusu mtoto aliyekakuletea. Umemaliza, umepiga shora kueleweka. Si umeona mtoto alivyokapendeza yule?
Sawa kaka. Kaka, mimi najua wewe ndo moja kwa moja uliotengeneza mchongo wa Shamsa. Yaani wewe ndo ambao umeniunganishia naye Shamsa, ukamleta mpaka nyumbani pale magetoni.
Sawa, naelewa.
Sawa eh?
Ehe.
Lakini huwezi kuamini kaka. Siku zote wanasema mficha maradhi kifo muumbua.
Sahihi, wanasemaga mficha uchi harai.
Ni kweli kaka, mimi mwenzio huwezi amini.
Eh.
Siku ya jana Shamsa ametoka Matenga. Kaka, nimemtoa kama alivyokuja. Alafu sasa bora ingekuwa yani bora hata kidogo ningefanikiwa, lakini hata kidogo sijafanikiwa.
Mbona kama sikuelewi naye nikazungumuza, kama sijasikia vizuri.
Sasa Shamsa, sasa unaondokaje hivyo tena jamani?
Niondokaje hivyo? Wewe kunidanganya kote maana yake nini? We kaka, yani wewe usiwe kabisa ndio umeladinda hivi hivi kweli kabisa.
Shamsa. Hapana Shamsa, mimi sio dume la binda Shamsa, eh? Tambua hii ni mara yangu ya kwanza na nitokea hii hali.
Mara yako ya kwanza wapi? Wakati mlikuwa na mtoto, na mtoto ulimpataje? Wewe ulikudanganya?
Hapana Shamsa.
Ah, wewe mimi nimetoka zangu huko kwetu kwetu. Ah, wewe mwenye kuweza.
Shamsa hapana. Hebu twende tuingie ndani kwanza tuzungumze kikubwa.
Tuzungumze nini we muongo dume la dinda? Kabisa wewe mimi nimetoka zangu huko. Eh? Ah, hapana kwa kweli.
Hapana.
Hapana, huwezi kunidanganya kiivo yani.
Shamsa.
Ah, huwezi. Eh, tafuta mwingine wa kumdanganya sio mimi.
Shamsa, hebu jiangalie kwanza tulivyo. Tunawafaidisha majirani.
Tunafaida haya wahusu majirani ya kwao na sisi hapa ya kwetu. Mimi nasema ukweli, wewe umenidanganya.
Sawa, twende kwanza ndani. Tambua wewe umetoka na shuka, mimi niko na shuka Shamsa jamani.
Na shuka sio tatizo.
Shamsa.
Usinishike.
Lakini umesikia? Ngoja kwanza. Eh? Shamsa. Ngoja kwanza.
Ningoje nini uongo? Watu hawapendi uongo. Yaani umetoka zangu mimi huko cheke ah, kumbe ndo dume wewe watu waone tu hayawahusu mambo yao, wewe tuache mambo yangu.
Lakini tambua Shamsa, hapa kuna watu watakuwa wanatuona jamani.
Eh, shik.
Yaani nikiwa namaanisha kwamba kaka jogoo hajainuka.
Unanichanganya bwana Othmani. Othmani, hawa watoto wa kike inabidi upige kama mwizi, upige kama chibaka, ndio heshima inakuja. So unapiga kidogo basi. Mimi wakati wangu ninapandisha milima, ninaendesha majafongo, mainjection tata, mtimani napanda dauni, ninadongoroka nikikaa hamba kati, yani tambarare, mimi ninakwenda ninagonga kama kawaida. Sasa wewe unataka kuniambia umemwacha Shamsa huyu hata kidogo kweli?
Tena nashukuru Mungu pale mtaani hapakuwa na majirani, pangekuwa na majirani kaka mimi nilikuwa naumbuka.
Sasa leo ndo ninaamini penye wajenzi wengi hapana nini, hapana nani. Hebu malizia hiyo nikasema hiyo,
Hapo kama umekwepesha penye wajenzi wengi hapana miti hapo.
si ndo hiyo hiyo? Ndo hiyo hiyo bwana we. Sasa wewe wanavyokazungumza hivyo inaonekana wewe utukutu wako ndio unaishia pale tu, kukuletea pisikali unaingiza hofu. Acha hofu.
Hicho kaka mimi ndo kilichonifanya mpaka niamue kuitoa siri hii kwako, kwa sababu nikiangalia mimi sio hali yangu kaka.
La haula wala quwata.
Alafu kilichoniuma Shamsa ananiita midume la binda. Mimi kaka midume la binda ananiita.
Sawa, kama hujafanya kazi atasemaje? Maana binda kunyongoloka kule, ikila upepo kidogo imelala, hakuna kazi hapo. Eh? Sasa kama toto amekuja toto kama yule, wewe ninavyokuelewa maswala yako, kesi za mara kwa mara kwa shemeji yule, ukirudi nyumbani kidogo umelamba, kazi kidogo ukifanya umerudi umezama chumbani, kwenda kula unakula na vingine, unafanya kazi kidogo unakimbilia nyumbani unafanya tena. Yaani wewe ni msumbufu kwenye kufanya, unafanya na unafanya tena mpaka unafanya. Muda wa kula wewe lazima chupi pembeni. Sasa leo wewe uniambie maswala kama haya, mbona unanishangaza kidogo? Ila sema sio mbaya, maana ninaweza nikakulaumu, kumbe maradhi haya. Mimi ninaona tufanye kitu kimoja. Kabla sijakwenda kukutuhumu kwamba una matatizo, ngoja nikutafutie pizi nyingine kali. Najua wewe vitu vyako upendi nzuri sana, upendi mbaya sana, upendi mweupe sana, upendi mweusi sana, so nene so mwembamba. Nitakutafutia. Ukishindwa na huyo, ninakupeleka kwa babu. Hapo ndio mwisho wa matatizo. Hilo tatizo litakwisha. Sasa kabla hatujahukumu, ngoja nikutafutie,
Hapo kaka nimekuelewa.
maana sasa ndio tutajua hilo tatizo.
Yaani kikubwa zaidi nilichokuelewa mimi kwamba tusishughulike kwanza kutafuta, yani kutibu tatizo, ila kuangalia tatizo lenyewe ni nini.
Ndiyo swadakta, swadakta, mimi nitakuletea, unajua maswala yangu bado, wala usijali, hilo niachie mimi, nitamaliza.
Kaka niache hiyo pisi.
Nitakutafutia pili, nitakuletea. Ukileta maswala maswala, nakupeleka kwa babu Osman.
Sawa kaka.
Hai, hatari yule bwana Osman anajua kutia gia, mteremkoni yupo, mlimani anapandisha usawa, bahari anachanganya gia. Osman bwana, wewe usijali, yaliyokukuta yatakwenda kuisha.
Ndiyo kaka.
Ngoja nikutafutie kwanza pizi nyingine, ikishindikana ili niliyokueleza tunamalizia kazi. Ondoa hofu.
Basi kaka mimi niseme ya kwamba sawa eh?
Ehe.
Mimi sasa niko tayari. Hiyo pisi nyingine ije.
Basi wewe usihuzunike, mimi niseme tu wewe nikuache, maana hapa nilipigiwa simu, kuna maswala fulani, ngoja nitakuelekeza nikirudi.
Poa kaka, basi mimi ngoja ni relax kidogo nile upepo hapa.
Osmani, kwenda hivi bali mburi hajaruka kankia kamerana. Inua kia wewe Osmani, pumbavu zangu. Osmani.
Mwanangu dogo Masa, mimi nilimbukia yule.
Ndio.
Mwanangu kumbukia siku ya kwanza ile akakubali.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini cha ajabu kaka Masa mimi ananipiga hela tu ujue. Yaani ananipiga hela ile mbaya yani.
Eh?
Oya kaka, namzingatia kile anachoniambia mimi namzingatia mpaka saizi mimi sielewi. Oya huwezi amini mwanangu. Yaani kila siku ni hela, kila siku yake niambia hichi mimi namzingatia kile kuja magetoni hataki kaka.
Sasa mbona do?
Umeona? Kwa hiyo mimi mpaka nakwambia mwanangu sasa hapa nisielewe. Ashapiga hela ndefu sana mwanangu, yani sielewi. Ndio huyu hapa. Kwa sababu nilikuwa namforce hapa kama atatimba.
Sasa mwanangu, mbona shida ndogo wewe?
Shida ndogo mwanangu, wakati mimi napiga hela kila siku.
Shida ndogo sana mwanangu.
Shida ndogo kivipi?
Mwanangu, si unamfahamu Shah Hamadi?
Shamadi?
Ana balaa yule.
Shamadi kivipi?
Oh, sikiliza mwanangu. Mimi nilikuwa yule shemeji yako huyu nani Tifa, si unamkumbuka?
Huyo hapo mtoto Tifa.
Aise, alikuwa ananisumbua yule.
Eh.
Aise, hivyo hivyo, hauna unapitia wewe na mimi nilikuwa napitia hivyo hivyo.
Lakini sasa mimi sasa fresh.
Eh.
Aliniambia tu nikachukue nguo ya ndani mwanangu nimpelekee.
Yaani nguo ya ndani ya nani?
Nguo ya ndani ya Tifa huyo.
Ya Tefa. Kwa hiyo ulipompelekea?
Ah, mwanangu.
Eh.
Balaa mtupu.
Da!
Kanitengenezea mzigo huo.
Eh.
Tifa kila anakoenda ananiganda.
Mwanangu unaona mtoto mwanangu mjomba unakokwenda yani kama nyungu nyungu anakufuata yani.
Hadi sio poa ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia hii shit tukienda huko kila kitu kinakuwa fresh.
Baridi.
Da!
Yaani hapo wewe tu mwanangu.
Oya kaka, ndio mtoto ananichanganya mwanangu yani.
Eh. Hilo ni swala dogo sana.
Shakata hela ndefu karibia kama sio 300,000 lakini.
Sema wewe mwanangu, mapenzi yako huwa yanaishia ndani kwa ndani. Utuambii wana, utushirikishi.
Sasa unajua mwanangu, sijui vitu vingine vinakuwa siri jomba.
Eh, afu sisi ndo mashikaji wenyewe sasa.
Ila umesikia cha kufanya?
Eh.
Mimi naomba tufanye hivyo nipeleke kwa huyo jamaa.
Basi haina noma, Shamadi yupo. Yule anamaliza kila kitu mwanangu.
Haina noma. Haina noma. Basi baadaye mimi hapa kwa sababu nilikuwa napiga pesa zangu safi hapa kwenye kuku hapa.
Eh.
Baadaye mimi nikisha fresh mimi nitakwambia ili unipeleke.
Basi sawa, haina shida.
Nana beki vamos danser, bogadas capaces auto habido de panita. Negativa pa mo manger.
Kaka, ulinipigia simu ukasema una mazungumzo na mimi.
Ndio. Yani kweli. Hiyo wiki iliyopita nimekutana na changamoto, na changamoto yenyewe na ambayo imefanya nikupigie simu, wifi yako anaumwa na nilimpeleka hospitali, na hospitali wamedai kwamba ana uvimbe, anatakiwa afanyiwe upasuaji wa haraka sana. Yaani saa hizi ndani ya siku 2 au 3 inabidi awe tayari ameshafanyiwa upasuaji, na kiwango ambacho kinahitajika ni pesa nyingi kidogo, lakini nyingine nashukuru Mungu nimepata. Kama inawezekana kile kiasi ambacho kimepelea uweze kunisaidia hata kunikopesha pia, nitairejesha.
Kilipelea kama shilingi ngapi?
Iliyopelea ni kama 300,000. Naomba nisaidie mdogo wangu.
300,000. Pole sana kakaangu.
Asante, asante.
Sasa ngoja nimuombe wifi hivi hapa atupishe mara moja ili tuweze kuzungumza. Wifi, samahani, nilikuwa naomba utupishe kidogo na mazungumzo na kakaangu ya faragha.
Sawa. Mume wangu mimi natangulia nyumbani.
Sawa. Pole pole sasa. Utampigia nani akufuate, sawa? Ndugu wangu.
Negativa pa mo manger, ula di koto choco pinilat mama. Alma e babu pour pata, kwa fiti kele bobo no danse, fa fe la biki trop pata, predomini di fotina fa foot. E la gatu va obo, encore bono petit gola bao, fume cano.
Sasa kaka, sikupingi, ila uwezo wa kukopesha pesa kwa sasa mimi sina, ila kuna jambo moja tu.
Ndio.
Mañana, pomeni vamos danser, bogadas capaces auto amigo de panita. Negativa pa mo manger, ula di koto choco pinilat mama. Nana beki vamos danser, bogadas capaces auto habido de panita. Negativa pa mo manger, ula di koto choco pinilat mama. Alma e babu pour pata, kwa fiti kele bobo no danse, fa fe la biki trop pata, predomini di fotina fa foot. E la gatu va obo, encore bono petit gola bao, fume cano. Mañana beki vamos tu danser, bogadas capaces auto habido de panita. Negativa pa mo manger, ula di koto choco pinilat mama. E babu putata kwa fiti, kele bobo no dança favela, la biki trop pata, predomini di fotina fa foot. E la gatu va obo, encore bono petit gola ita o fume cano.
Fiti kele bobono danse fafela la biki tropa.
Karibu.
Asante. Makenda.
Ah, si ya kuelewa kidogo.
Nasema habari za asubuhi.
Safi, niambie brother.
Kwema ndugu yangu. Mimi naitwa Rajabu, Rajabu Kasiga. Na nimetokea kijiji cha Kazuramimba.
Kazula mimba.
Ndio.
E babu pupata kwa fiti kele bobono danse fafela la biki tropa tape domini di fortina fefu e la gatu va obo ancora bono fiti gola i bao fume canoe fume canoe yeah. E babu pupata kwa fiti kele bobono danse fafela la biki tropa tape domini di fortina fefu e ragatu va obo ancora bono fiti gola i bao fume canoe fume canoe. Ayana obekiva mulu danse Bogadanska pase zoto abidu dore panita. Negativa pa mobu Mangerula du kotu shoko pinilat mama mama. E babu pupata kwa fiti kele babono danse fafela la biki tropa tape domini di fortina fafu.
Ah, ulikuwa unahitaji nikusaidie nini ndugu yangu?
Mimi shida yangu kubwa nipate kazi, maana kijijini maisha ni magumu.
Ni kazi gani ambayo unaweza ukaifanya wewe, labda kuna kazi ambayo ulikuwa unaifanya huko ulikotoka, au ni kazi yoyote ile wewe unaifanya?
Kazi yoyote ambayo inamfaa mwanaume.
Ah, kazi ni nyingi hapa mjini, si unajua harakati ni nyingi kama unavyosikia huko mafundi huko wanaezeka ezeka. Pia kuna kazi za usaidia, yani kumsaidia fundi, naweza nikasema kubeba zege. Kazi ni nyingi. Sasa hapo uhitaji wako wewe unahitaji kazi gani,
Ah,
nakuwa ni rahisi kukusaidia.
kazi yoyote ambayo inamfaa mwanaume nafanya. Iyo gufasha ndayikora kubenda ndabanye nguvu.
Ah, hapo kwenye lugha yako hapo nimeelewa nguvu tu hapo.
Kazi ya fundi nasema sijawahi fanya, ila yasaidia naifanya.
Ndio. Ah, kwa kifupi wewe ni una nguvu.
Nina nguvu.
Okay.
Nakula viazi kule na maharage.
Nazingua sana hapo. Sasa mimi hapa nyumbani naishi na mjomba wangu. Mjomba wangu ana kampuni ya ulinzi. Hivi karibuni alitoa nafasi za kazi kwa vijana, maana kampuni yake inajihusisha na ulinzi wa masoko, maduka, shule.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema sana kama na hiyo kazi ungeihitaji, ingekuwa vizuri zaidi ningekuunganisha na mjomba ili uweze kupata hiyo kazi.
Mfasha mugabo ndayikora. Sawa, urakoze cyane, urakoze cyane, nzokora.
Ah, lugha yako hiyo ndugu yangu inanichanganya sana.
Samahani lakini nasema asante sana, nitashukuru na kazi nitafanya.
Hapo nadhani ingekuwa vizuri ungenipa namba yako.
Na simu mbanye
Ah, hizo lugha zako. Sasa mimi naona ni vyema ungekaribia kwanza ndani,
nda
ungekaribia kwanza ndani.
si singesubiria hapa nje.
Hapana, karibu ndani ili tuweze kuwasiliana na mjomba.
Bogadanska pase zoto abidu dore panita. Negativa pa mobu Mangerula du kotu shoko pinilat mama mama.
E babu pupata kwa fiti kele babono danse fa fela la biki tropa tapre domini fortina fafu e la gatu bo bo kore bono pitio lai pao fume canoe e babu pupata kwa fiti kele bobono danse fa fela la biki tropa tapre domini fortina fafu e la gatu
Mke wangu, bado hujaondoka? Sasa ulikuwa unafanya nini muda wote? Eh?
e la gatu bo bo kore bono pitio lai pao fume canoe fume canoe fume canoe eh. Fumekanoe, fumekanoe, fumekanoe. Nana kiva mudu danse, boga.